Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Hadhirin, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Ni siku nyingine hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuazima pumzi. Iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua pumzi yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuazima pumzi, ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika mawanja haya tukiwa na lengo moja tu na wala si lengo jingine, kumwelekea yeye kwa nia ya dhati, tukiwa na ikhlasi, kumuomba atuondoshee matatizo tulionayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofungua mlango wa maombi hakuufunga mlango wa majibu, isipokuwa mlango wa majibu na wenyewe pia akauacha wazi. Ni mahala gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua mlango wa maombi? Ni pale alipotuambia uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Allah alipotupa amri ya kumuomba, pale pale akaweka ahadi ya kutujibu. Na ndio maana mnaona hii leo tunakusanyika hapa tukiwa na lengo moja tu la kumwelekea yeye, tumuombe atuondolee matatizo tulionayo. Na mimi naamini kwa sababu sote sisi tunayo nia ya dhati na tuna ikhlasi katika jambo hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujibia dua zetu. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Ndugu zangu, hili mnalolifanya lina kheri kubwa katika maisha yenu ya duniani, kaburini na akhera. Kwa sababu kama utaufunga mlango wa kumuomba Allah, itakuwa ni sababu ya kufungua mlango mwingine wa kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote tumekuwa tukiambizana, ukimuomba asiyekuwa Allah utakuwa umetumbukia kwenye shirki, na shirki ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Kuangamia kwenyewe utapata hasara hapa duniani, lakini kaburini utaadhibiwa na siku ya Kiyama utafikia mahala pabaya. Leo tunaiona jamii inaangamia, jamii inateketea kwa kuwa inakwenda kwa waganga wa kishirikina. Kule wanakwenda kufanya mambo ya ajabu sana. Kuna baadhi ya watu wamepoteza watoto wao kwa sababu ya tiba za kishirikina. Kuna wengine wamepoteza wake zao kwa sababu ya tiba za kishirikina. Na kuna wengine mpaka hii leo hawalali, hawana raha katika maisha yao kwa sababu ya tiba za kishirikina. Kumekuwa na hoja zinatolewa, mbona kuna baadhi ya watu huwa wanakwenda kwenye hizo hizo tiba ambazo mnazozisema nyinyi ni za kishirikina, lakini wanafanikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili alikwisha lieleza wazi ndani ya Qur'ani aliposema, waman yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi'i ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa naslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote mwenye kumuasi mtume na akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, njia isiyokuwa ya waumini, mtu huyo tutamuelekeza kule anakoelekea na tutamuingiza katika moto wa Jahannam. Unapokwenda katika maasi, unapokwenda katika shirki, basi Allah anakuelekeza kule ulikoelekea ufanikiwe, ili uone kumbe njia ya sawa ni hii, mbona nimefanikiwa. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukupa maisha ya tabu hapa duniani, na kaburini utaadhibiwa, na akhera utafikia mahala pabaya. Tumewahi kushuhudia kuna baadhi ya watu hii leo wamefirisika kwa sababu ya imani za kishirikina, kwenda kutaka mambo yasiyowezekana. Matokeo yake wanapewa masharti magumu. Katika kuyafuata masharti hayo wanapoteza siha njema. Katika kuyafuata masharti hayo wanapoteza mali. Katika kufuata masharti hayo inakuwa ni sababu ya kufarakana wao na familia zao. Na ndio maana narudia kusema sehemu iliyokuwa sahihi ya kutatua shida zako za kiafya, shida zako za kimali, shida zako za kibiashara ni maeneo kama haya. Hakuna ushirikina wa aina yoyote zaidi ya kunyanyua mikono yetu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya za Qur'ani na kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mtume ametufundisha dua ambazo ni maathur, zimepokelewa moja kwa moja kutoka kwake. Lakini pia tunatumia dawa ambazo hakuna uharamu ndani yake, hakuna ushirikina ndani yake, na walillahi alhamdu, tunapokea meseji nzuri, wengi wanafanikiwa kupitia dua hizi. Na wewe ambaye hujafanikiwa, itengeneze nafsi yako, jitahidi uwe na ikhlasi, jenga imani na yakini katika moyo wako, unakwenda kufanikiwa biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Nyinyi mmewazidi wale ambao wako nje ya kikao hiki, mmewazidi. Nimetangulia kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuazima pumzi. Itafikia wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunyang'anya hizi pumzi. Mmoja katika watu wenye hikma anashangaa, anasema kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu. We mwanadamu, vipi unaifurahia dunia hii na starehe zake, na hali ya kuwa unahesabiwa pumzi unazopumua na maneno unayoyatamka?
Mtu yoyote hapo alipo akipumua pumzi inahesabiwa, akitamka neno la aina yoyote linahesabiwa. Hii inamaanisha nini? Kila mwanadamu anazo pumzi alizopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzipumua katika mgongo huu wa ardhi. Ikikamilika idadi ya pumzi alizopangiwa, ina maana umri wake umemalizika. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu ametuazima hizi pumzi. Sasa toka umezaliwa mpaka umefikia hivyo, umepumua mara ngapi? Na ni kiasi gani cha idadi ya pumzi ambazo zimebakia? Kuna baadhi ya watu wamebakiza pumzi labda 100 au 200 au 300. Zikishamalizika hizo idadi, ina maana maisha yao pia yamekwisha. Ndivyo ilivyo. Lakini pia mwanadamu amepangiwa maneno, idadi ya maneno ambayo anatakiwa ayaseme katika mgongo huu wa ardhi. Ikikamilika idadi ya hayo maneno, maisha yake pia yamemalizika. Sasa toka umezaliwa mpaka umefikia hapo, umetamka maneno mangapi? Na idadi iliyobakia ni ngapi? Hujui, kwa sababu mambo yako kwenye ghaibu, kwenye siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi unalotakiwa kulifanya, hiyo pumzi yako itumie katika mambo ya kheri, mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pumzi yako itumie katika kuitikia dua, itumie katika kusoma Qur'ani, itumie katika kusikiliza mambo ya kheri, kama ambavyo unatakiwa maneno yako yatumie kwenye kheri. Usitumie maneno kutukana wenzio, kusengenya wenzio, kueneza fitna katika jamii, kwa sababu maneno hayo yanahesabiwa. Basi ni vyema yahesabiwe katika kheri. Na ndio maana nasema kile kitendo cha wewe kuafikiwa kuhudhuria mahala hapa, hii ni kheri kubwa, na hii ni neema kubwa, na hii ni fahari kubwa. Basi unatakiwa umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na mimi sina wasiwasi kupitia vikao hivi, kama ulikuwa una tatizo la kiafya, basi Allah anakwenda kukuondoshea maradhi ulionayo. Tusemeni amin. Una ugumu katika mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukukunyulia, utapata pesa. Tusemeni inshallah. Lakini una tatizo la kibiashara, mimi naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukufungulia biashara yako. Tusemeni inshallah. Na kama una tatizo la mahusiano, unahitaji mume na umehangaika sana, haumpati huyo mume, kupitia vikao hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea vifungo vyote vinavyozuia wewe kuipata ndoa, na inshallah utapata ndoa. Tusemeni amin. Amina. Lakini kwa wale ambao wamesoma na wamefanya sana application za kuomba kazi, kumekuwa na uzito juu ya kupata kazi, huenda ni vifungo vinatokana na miguso ya kishetani, miguso ya kichawi, hasadi pamoja na vijicho. Kupitia vikao hivi mimi ninaamini watakwenda kufunguliwa. Tusemeni insha Allah. Leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya dua kubwa na tutaisoma hapa insha Allah. Lakini siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia na akitujalia, tunataraji baada ya salati aljumaa tutakuwa na hafla hapa ya kuwalisha watoto yatima, tusemeni insha Allah. Lakini hafla hiyo itaambatana na kumswalia Mtume Muhammad. Kama nilivyotangulia kusema huko nyuma, tutakuwa tunazo madrasa mbili hapa. Madrasa ya kwanza Imamu El-Habshi, lakini pia tutakuwa nao Manazilul Abrar. Tutamsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukitabaruki na tukitasharafu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kabuli ya dua tutakayoifanya siku ya Jumapili tarehe 16. Kwa hiyo tukio hilo litatangulia la kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tarehe 16 Dua tutakayoifanya hapa iwe makubuli. Lakini baada ya salatu ala nabi tutapata chakula na watoto yatima, na nilisema tutakuwa nao takriban 30. Baada ya kumaliza kupata chakula, shukurani yetu itakuwa ni kunyanyua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu kitakachotumika itakuwa ni Wasilatu Shafi, kitabu ambacho kimekusanya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tumekichagua kitabu hicho? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Tumekatazwa kuomba kupitia mizimu. Leo watu mnakwenda makaburini mnaomba, mnakwenda kwenye vijumba vile mnaomba, huo ni ushirikina. Mnakwenda kuwafurahisha mashaitani, baadaye wanakugeukeni hao mashaitani, wanakusababishieni madhara. Lakini tumeonyeshwa njia sahihi, njia salama ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake matukufu. Kwa hiyo kitabu cha Wasilatu Shafi kimekusanya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baada ya kuwa tumepata chakula na watoto yatima, tutanyanyua mikono, tutamuomba Allah kupitia kitabu cha Wasilatu Shafi. Mwenye kutaka baraka katika mali atafanikiwa, mwenye kutaka baraka katika biashara atafanikiwa, mwenye kutaka hijabu, yani kinga ya mwili, kinga ya nyumba, kinga ya biashara atafanikiwa. Kitabu hicho kinatumika sana kwa ajili ya mambo haya. Lakini kwa mwenye kutaka kuondosha nuksi, kwa mwenye kutaka kutia nuru ya mwili wake, kurejesha mvuto uliopotea, hiyo ndio siku ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mambo hayo. Tutasoma mpaka kwenye neno lake linalosema makin lana fi ardhina tamkina. Maanake kuna katika kitabu kile kuna sehemu inasema makin lana fi ardhina tamkina. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utumakinishe na utuimarishe katika ardhi yetu hii, kutuimarisha kwenye mali, kutuimarisha kwenye biashara, kutuimarisha kwenye ndoa, kutuimarisha kwenye kazi na kadhalika. Tukifika kwenye eneo hili makin lana fi ardhina tamkina, wale watoto watapewa fursa ya kunuia, kuwaombea wote watakaoshiriki katika dua utamkin, Mwenyezi Mungu awamakinishe kwenye majambo yao. Watatia nia, wataweka vionjo vya dua pale, kisha baada ya hapo tutasoma kitabu mpaka mwisho. Tukishafika mwisho, tutatoa fursa, watakwenda kunawa. Yale maji ni maji yenye baraka kubwa sana, kwa sababu ni watoto wanaopendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unataka moyo wako ulainike na shida zako zitatuliwe, muhurumie yatima, futa kichwa chake. Kwa hiyo ni watoto ambao wanapendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watanawa yale maji sasa yatachanganywa na aya za Qur'ani. Aya ya kwanza inapatikana katika surati Yusufu, ni aya ya 56. Mwenyezi Mungu anasema, wakadhalika ma kanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha'u nusibu birahmatina man nasha'u wala nudhi'u ajra almuhsinin. Na hivyo ndivyo tulivyommakinisha na hivyo ndivyo tulivyomuimarisha Nabiyullahi Yusufu katika ardhi, akawa anakwenda mahala popote anapopataka. Tumempa rehema zetu au tunampa rehema zetu tunayemtaka, na wala hatupotezi malipo ya wenye kufanya wema. Aya hii imeandikwa kwa zaafarani na maji wardi itachanganywa kwenye hayo maji walionawa watoto wazuri, watoto wa kheri, watoto mayatima. Na utaona aya yenyewe inazungumzia namna ambavyo Allah alivyommakinisha Alivyomuimarisha Nabiyullahi Yusuf katika ardhi mpaka akawa mtawala, akawa yeye ndio mweka hazina wa nchi ya Misri. Na sisi tunamuomba Allah akatuimarishe tuweze kupata utawala kwenye biashara zetu, tusemeni amin. Tupate utawala kwenye majumba yetu, tusemeni amin. Tupate utawala kwenye kazi zetu, tusemeni amin. Kama alivyomtawalisha Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo aya hii pia itaingia kwenye maji hayo. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan wakadhalika makanna liyusufa fil ardi walinuallimahu min ta'wili al ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Aya hii na yenyewe imeingia humo. Na akasema yule aliyemnunua kutoka kwenye mji wa Misri kumwambia mke wake, mkirimu kijana huyu, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan, huenda kijana huyu akatufaa au tukamfanya kuwa ni mtoto wetu huyu kijana. Wakadhalika makanna liyusufa fil ardi, na hivyo ndivyo tulivyommakinisha Yusufu katika ardhi. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, na ili tumfundishe tafsiri ya mazungumzo. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda juu ya jambo lake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Mwenyezi Mungu anazungumzia pale Nabiyullahi Yusuf alipotupwa kisimani, kisha akaja mtu kutoka katika mji wa Misri kwa ajili ya kuloa maji, akamloa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, akaenda akamuuza kule Misri, akamuuza kwenye nyumba ya mfalme Azizi, nyumba ya Azizi. Sasa yule Azizi akamwambia mkewe, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, mkirimu kijana huyu, huenda akatufaa au tukamfanya kuwa ni mtoto. Sasa pale kumakinishwa kwa Nabiyullahi Yusufu na kuimarishwa ndipo kulipoanza. Na kwa kuwa aya hii itaingia kwenye hilo kombe, tunataraji yoyote atakayelitumia Allah anakwenda kumuimarisha na kummakinisha. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini aya nyingine ambayo imeingia, walaqad makannakum fil ardi waja'alnakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun, na kwa hakika tumekumakinisheni nyinyi wanadamu katika ardhi na tukajalia kwenye hiyo ardhi ndiyo sehemu ambayo inapatikana maisha yenu, shukurani zenu ni chache. Pia aya hii imeingia. Lakini pia aya nyingine ni aya ya 84 katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu anasema, inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, hakika sisi tulimpa, hakika sisi tulimmakinisha Dhil Qarnaini katika ardhi na tukampa sababu ya kila kitu. Huyu Dhil Qarnaini alipewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kutembea kwenye ncha moja ya ardhi mpaka katika ncha nyingine ya ardhi, mpaka akaenda karibia na magharibi kule jua linapozama, akaenda mashariki jua linapochomozea, na akafika mahala akawakuta Yaajuja na Maajuja wanafanya uharibifu katika ardhi. Wale mabwana walipomuona wakamwambia, tunataka utusaidie, utujengee ukuta ili hawa Yaajuja na Maajuja wasije kutufanyia uharibifu. Ndipo pale Dhilqarnaini akawaambia, kile alichonimakinishia Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi, fa'ainuni biquwati, nataka mnisaidie nyinyi kwa nguvu zangu. Ndipo pale walipokusanya vyuma pamoja na shaba, na yeye akawasha moto mkali, akayayusha ile shaba, akaweza kuchanganya na chuma, akajenga ukuta. Mpaka leo ukuta huo upo, unaitwa ni ukuta wa maajabu, na Yaajuja na Maajuja hawawezi kuubomoa wala kupenya kupitia ukuta huo.
Lakini kiyama kitakapokaribia, Allah subhanahu wa ta'ala ataubomoa ule ukuta na wale Yaajuja na Maajuja wataingia huku mjini kwa ajili ya kuendelea kufanya ufisadi, kwa sababu kiyama kitakuwa kimekaribia. Sasa tutamuomba Allah kupitia aya hizi ambapo anaelezea namna alivyommakinisha Dhulqarnaini, ili na sisi atumakinishe kwenye afya zetu, lakini atumakinishe kwenye mali zetu, atumakinishe katika ndoa zetu, atumakinishe katika afya zetu, atumakinishe katika kazi zetu. Vitu kama hivi huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote. Fungueni YouTube kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tazameni material kama haya, hamwezi kuyapata. Kwa hiyo vitu hivi ni nadra sana kupatikanwa, vinapatikana hapa tu. Na siku zote nimekuwa nikikuelezeni an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha, neema siku zote huwa haijulikani isipokuwa ikiondoka ndio watu wanajua kumbe tulikuwa na neema. Siku kitafungwa kituo hiki ndio mtajua kwamba kituo hiki kilikuwa kina msaada kwenu. Sababu ya kukuelezeni kabla ya kukutibieni, ili muweze kujua kwamba hiki kinachofanyika ni sahihi. Kulikoni ningekuiteni tu hapa, chukueni kombe hili linafanya 1 2 3. Lina nini hilo kombe? Lazima watu wajue. Limeandaliwaje hilo kombe? Lazima watu wajue. Nilikuwa na uwezo tu wa kukupikieni pilau, njoeni kuleni hii pilau ni dawa, bila kukujulisheni kumeingia nini kwenye hiyo pilau. Katika pilau yetu tutakayokula tarehe 16, aya hizi pia zitakuwa zimeandikwa, kisha zimelowekwa kwenye maji. Yale maji ndiyo yanakwenda kupikia kile chakula. Chakula kinakuwa kina baraka ya Qur'an, kina baraka ya dua. Na hapa lazima mjue kutofautisha yale maji wanayonawa watoto yatima sio yanayopikiwa chakula. Maana kuna mtu mwingine anaweza akadhani hivyo. Maana kuna kauli kule kwamba Waislamu akifa maiti huwa wanamkamua sijui na ile maji wanakwenda wanapikia kile chakula. Kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu huwa hawali kwenye misiba ya Waislamu, wakidhani hivyo mambo ya uongo. Uislamu unafundisha usafi, Uislamu unafundisha afya, Uislamu haufundishi uchafu. Kwa mtu asije akasema yale maji watakayonawa ndio yanapikia pilau dawa. Hapana, yale maji yanachanganywa na kombe maalum. Tena ili kombe tunakwambia usinywe, utapaka, utaoga, utadekia kwenye biashara yako au kwenye nyumba yako. Lakini hii pilau dawa ni maandishi tu ya zaafarani, ni wino maalumu, na huu wino ni dawa. Tunaandika kwenye karatasi, kisha tunaroweka kwenye maji, karatasi inatolewa, yale maji yanakuwa ni sehemu ya kupikia hiyo pilau yenyewe. Kwa hiyo kile chakula kinakuwa ni dawa, na wewe utakula kwa manuizi maalum juu ya lile unalolitaka Mwenyezi Mungu akutengenezee nini. Kwa wenye kutaka kutengeneza afya watakusudia afya, kwa wenye kutaka kuondoa mashetani watakusudia mashetani, kwa wenye kutaka kuondosha nuksi watakusudia nuksi. Yaani wewe unakula kwa lile unalolikusudia, hata kama utakusudia mambo 100, wewe yakusudie tu. Kwa hiyo ni pilau dawa ile, sio pilau ya kawaida. Kwa hiyo watu msiwe na hofu, jiandikisheni kwa wingi. Tarehe 16 tujumuike sote hapa, na tarehe 15 tuwepo hapa tushiriki kwa pamoja kupata kile chakula cha watoto yatima. Na leo insha Allah nitagawa ijaza kwa ajili ya kushiriki kwenye ile hawasi ya ndoto, watu wafunguliwe ndoto zao, lakini pia zirejeshwe kumbukumbu za ndoto, na Mwenyezi Mungu ajalie wafikie yale mafanikio wanayoyaona kupitia ndoto, na awaepushie mabalaa ambayo wameyaona kupitia ndoto. Karatasi hii ya ijaza nitakayoigawa siku hiyo ya dua ya ndoto utakuja nayo, na tulisema kwenye tukio la pilau dawa ndio tutatangaza dua ya ndoto itakuwa lini, tulisema hivyo. Kwa hiyo karatasi ukipewa ya leo kaitunze, hii sio ya kulalia. Hii ni karatasi utakuja nayo siku hiyo Ya dua ya ndoto kwa ajili ya kufunga kwenye mkono wako wa kulia, na usije ukachanganya karatasi ya kulalia na karatasi ya ndoto, ni vitu viwili tofauti. Karatasi ya kulalia tulitoa maelekezo, karatasi ya kufunga pia tumetoa maelekezo. Na wala usije ukachanganya mambo kwenye dua ya pilau dawa ukadhani ndio karatasi ya ndoto hii na karatasi ya kufunga. Hili ni tukio litakalokuja baada. Huyo nitaingia katika zoezi la kugawa ijaza kwa wale ambao hawajapata, lakini kwa wale ambao wamepata sintotaka wachukue karatasi hizi. Na baada ya kugawa hii ijaza, tuna zoezi hapa la mchango. Huu mchango sio wa kituo wala sio pesa yangu mimi. Hapa juu Nyakabungo kuna msikiti, ndugu zetu wametuomba tuchangie, na tutakuwa tukifanya hivyo mara kadhaa siku za Jumapili. Kwa yule atakayejaliwa anakuja anatoa hapa, tena unanuia kabla ya kutoa sadaka yako. E Mwenyezi Mungu, naitoa sadaka hii ili ikajenge nyumba yako, lakini nakuomba sadaka yangu hii iwe ni kafara ya kuniondolea maradhi nilionayo, na kuomba sadaka hii iwe ni kafara ya kuondosha mikosi nilionayo, na kuomba sadaka hii iwe ni kafara ya kunijalia nipate mume aliyokuwa mwema. Kwa hiyo unanuia lile unalolitaka, unakuja unatoa, sio pesa yangu mimi. Na muhusika tutamkabidhi hapa hapa, na yeye atatupa risiti kwamba kituo cha Abu Jadawi Islamic Center kimechangia kiasi kadhaa tarehe kadhaa siku ya Jumapili kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa msikiti. Umejaliwa uwezo mkubwa, usifanye ubakhili, toa. Lakini Allah amekujalia kidogo, toa hivyo hivyo. Sadaka inapokuwa unapoitoa kama ni ndogo, basi Allah huwa anaikuza tena, huwa inazungumza ile sadaka, nilikuwa mchache umenifanya kuwa mwingi, nilikuwa mdogo umenifanya kuwa mkubwa, kwa sababu ndio uwezo wako. Huwezi kulazimishwa kutoa 10 na wakati wewe una uwezo wa 1000. Liyunfiqu dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake, na asiyekuwa na nafasi atoe kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kweli Allah amekufanyia wasaa, una pesa, toa kulingana na uwezo uliojaliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio ya kituo na wala sio yangu mimi, tunakwenda kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume alipokuwa akijenga Masjidun Nabawi alikuwa akibeba tofari huku akisema pamoja na masahaba, Allahumma la aish illa aishatul akhirah, e Mwenyezi Mungu, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhera. Haya maisha ya duniani yana nini haya? Leo wewe ni mzima, kesho mgonjwa. Leo unacho, kesho hauna. Leo una furaha, kesho una huzuni. Haya si lolote wala si chochote, ni maisha ambayo tunaambiwa awaluha albukau, mwanzo wake ni kulia, wa ausatuha alanau, katikati ni shida, wa akhiruha alfanau, na mwisho wake ni kutoweka tu. Hivi ni nani ambaye anaweza kuziepuka hizi hali tatu? Akizaliwa analia, wakati anakuwa atapatwa na shida nyingi sana, lakini siku anakufa uwepo wake duniani unakuwa haupo tena. Hizi ndizo hali anazozipitia mwanadamu. Mwenye akili ni yule anayetengeneza kule anakohamia, sio kule anakohama. Wewe unahama Mwanza, unahamia Dar es Salaam, alafu unaimarisha Mwanza. Wewe una akili wewe? Kwa hiyo sisi tunahamia akhera. Haya maisha ya dunia tunayahama haya. Kwa hiyo tutengeneze akhera, tusihangaikie dunia tu peke yake. Tutengeneze kule tunakohamia. Na kutengeneza kule unakohamia ni kujenga misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah, kwanza ili tuweze kupokea ijaza vizuri, nikaribishe hili zoezi la kuchangia huo msikiti, na tusifanye ubakhili. Una 1000 ilete, una 500 ilete, una 200 ilete, una 10,000 ilete. Ukisema mimi na 100,000 lete, wala usione aibu kutoa. Toa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Tumuombe Allah tusamehe madhambi yetu, lakini pia tuwafikie katika haya tunayoyaendea, kwani yeye ndio walio taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.